Naam, Official Nai ni moja kati ya mastaa ambao wamefika, tuko nao hapa msibani, atamwelezea marehemu kwa namna anavyomfahamu, lakini pia taarifa hii imemgusa kwa kiasi gani. Nai, nianze kwa kukupa pole.
Asante, pole ni yetu sote.
Ndio.
Naam.
Naam, ni taarifa ambayo wote imetukuta ghafla mchana wa leo, lakini pengine watu wangetamani kujua Nai, taarifa hii imekukuta ukiwa kwenye mazingira gani?
Mi taarifa imenikuta, nimekuta missed call, nilikuwa nimeacha ofisini simu, nilikuwa niko karibu na ofisini kwangu, nilikuwa msikitini kwa sababu leo Ijumaa. So ni hivyo na ratiba yangu ilikuwa leo nikimaliza tu kusali naenda kwa watoto yatima. Kwa hiyo niko nimerudi ofisini nimekuta missed call nyingi za kina Roja, watu wengi wanipigia simu na sikupokea kwa sababu nilikuwa sipo dukani. Kwa hiyo nakuja kuambiwa Haitham, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kiukweli msiba umeshtusha. Kwanza hakunaga kifo ambacho kimezoeleka. Najua hata mtu akisikia kwamba hapa naye tulikuwa tunangoja msiba amefariki, kila mtu atashtuka. Kwa hiyo yani kiukweli inauma sana, inauma kwa mtu unayemjua kwa sababu HaithamKim namjua ni mtu mzuri, mcheshi, ana roho nzuri, ana tabia nzuri. Nimekaa naye Kijitonyama, mme wake, yani tunafahamiana muda mrefu sana, almost 9 or 8 years. Yeah.
Sawa, pengine kwenye 8 years ambayo mmefahamiana, watu wangependa kufahamu Haitham alikuwa ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako?
Yaani Haitham ni msichana ambaye kwanza ana roho nzuri, anacheka na kila mtu. Yaani hata akikuta hapa wote anawapa hai. Yaani ni mtu fulani, afu ni mtu wa imani. Si unaona amestirika, amefariki akiwa yuko kwenye ndoa. Kwa hiyo ni mtu poa sana in short. So tumuombee tu, sote njia yetu ni moja.
Umezungumzia suala la imani. Kuna kitu ambacho pengine ulikuwa unajifunza kwenye safari yote ya maisha ya Haitham akiwa duniani ambacho unaweza kusema kwa sasa namshukuru Mungu kwa hili?
Yaani mimi najifunza vitu vingi sana na namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi nimesoma dini na najua kwamba duniani hatutokaa milele. Mimi nishapata misiba mingi, nishafiwa na babangu mzazi na bibi yangu na kakaangu, so I know haya ni maisha, tunafanya mambo mengi, tunamkosea Mungu, lakini tupate hata muda wa kumkumbuka Mungu kwamba dunia sio yetu, tunachokihangaikia hatujui sekunde yetu ni nini. Hata hapa tunazungumza sote, lakini huwezi kujua nani kaandikiwa baada ya muda fulani atakuwa vipi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, pia na sisi tuombeane mwisho mwema, kwa sababu wote njia yetu ni moja. Yeah.
Sawa, kama mtu wa karibu wa hii familia, pengine umezungumza nini na Boshen baada ya kumuona kwa mara ya kwanza hii leo?
Boshen tumezungumza, amesikitishwa sana kutokana na, anasema yani alikuwa tu ameumwa kawaida, wakaenda hospitali, baadaye mara akawa anaikiwa sijui nanili za kupumua. Kwa hiyo mwenyewe imekuwa surprise kwake. Yani anasema hata juzi alikuwa na chat naye vizuri, lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu haina makosa. Pia msiba unatukumbusha kwamba dunia si ya kuikaribia sana, kwamba kesho yetu hatuijui. Kwa hiyo tumshukuru Mungu na tuendelee kufanya ibada zaidi.
Sawa, na kipi ambacho unaweza kuzungumza na jamii pengine yanapotokea matukio kama haya? Tumekuona umekuwa ni star wa kike wa kwanza kabisa kufika hapa.
Fika yaya. Mimi nachoomba, natamani tuwe tuna umoja sana, kwa sababu hili jambo la msiba sio jambo dogo. Nafikiri watu wengi wanakuwa na umoja kwenye sekta zao. Umeona? Kwa hiyo hata sisi tukatengeneza umoja wa wanawake ambao celebrity au ambao tuko kwenye industry, tukatengeneza mfumo wa kuweza kukaribiana vizuri, hata mtu akipata matatizo before kutokea mazito ambayo yanayotokea tuweze kumchangia. Na mimi I wish nifanye hivyo, lakini sasa unajua unapohitaji kitu kufanya unahitaji support ya watu. So ila mimi niko tayari, watu wakiwa wako straight, tuanzishe grupu la kusaidiana endapo mmoja atakaye hata atakayeumwa chochote, tunaenda kumuona, tunaenda kumsaidia, tunamlipia bills. Nafikiri Mwenyezi Mungu atatubariki zaidi.
Ametuacha na Ayana, mtoto ambaye ni mdogo sana kiumri. Pengine wewe kama mama mdogo ama mama mkubwa ambaye unasalia,
Yule mtoto toka mamake ana mimba alikuwa anapenda jina langu sana. Mimi jina langu ni Hunaya au Hanaya. Naambia gani mimi nikizaa mtoto wa kike nitamuita jina lako. So naona tu amelibadilisha anaitwa Anaya, lakini ni the same name ya kwangu. So mimi yule mtoto kiukweli namuonea imani sana. Yani I wish yani nafikiri kwa sababu tunaendelea kuwasiliana na baba muhusika wa familia, basi tutamsaidia kwa sababu yule ni malaika. Mimi mwenyewe nishawahi kupitia situation kama hiyo. Tuliachwa na baba yetu, mdogo wangu yuko mdogo kama yule. Kwa hiyo I know the situation. So nafikiri Tuendelee kuombeana mwisho mwema, tukumbushane kutenda mema. Kifo kipo, dunia tutaiacha.
Sawa, naibu waziri Mwana FA kupitia serikali walitoa mchango wao tangia siku ya mapema kabisa walivyoanzisha donation ya kumchangia marehemu alipokuwa amelazwa, walisamee matibabu yake yote. Wewe kama mdau wa sanaa, lakini pia moja kati ya watu ambao wanafahamika vizuri sana uko kwenye tasnia ya burudani, naweza kusema, unaweza kulizungumziaje?
Mimi kwanza huwa nashukuru sana na nafurahi sana nikimwona mtu anatoa msaada kwa binadamu mwenzake, kwa sababu ya maisha Mungu ametupa. Mungu akikupa kidogo, waangalie na wenzako. Hata kama umepewa mamilioni, ukimwona mwenzako hajala, hajafanyaje, unaweza ukamsaidia na ukaweza kumsaidia akasogeza siku mbele. Kwa hiyo pia tujifunzeni kuwa na umoja, tujifunzeni imani, roho ya mapenzi, kwamba unaweza ukamsaidia mwenzako. Yani hicho ni kitu, ni hazina nzuri sana kwetu sisi. Tunatakiwa tupendane sana, na kama unaweza kumsaidia mtu, hata wewe ukipita barabarani ukimwona mtu amechoka, mpe hata buku. Mwenyezi Mungu atakubariki sana.
Na tunafahamu kuwa alikuwa ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwenye nyimbo ambazo amezitoa, pengine kuna wimbo ambao ukikaa ukiusikiliza unasema yes, namkumbuka rafiki yangu.
Nyimbo zake zote nzuri, nyimbo zake zote nzuri, ila nachomkumbuka zaidi wema wake. Yani anacheka na kila mtu. Mara mwisho nakumbuka tulikutana, I think ni Kidimbwi, I don't know, uko Mbezi. Mimi nilikuwa sijamuona, ila alinishtua akaniambia, "Nai, wewe umependeza, umenenepa, umefanya surgery nini hivyo." Kwa hiyo tukawa tunataniana, tunacheka. So yani tumuombee mwisho mwema. Tuko hapa kwa ajili ya kumuombea, tutakesha. Mimi nitakesha hapa leo na friends zangu ambao nimekuja nao, tutamuombea, Mwenyezi Mungu atampokea kabisa.
Sawa, pole sana wewe.
Asanteni, pole yetu sote. God bless you.
Okay.
Yeah.
Pole sana kaka.
Asante.
Labda pengine matarajio kabisa ya kumzika Haitham labda ni yakoje labda?
Kesho tunamzika saa 10 makaburi ya Kisutu. Yeah.
Okay. Na pamekuwa na mkanganyiko kidogo kuhusiana na msiba, ingawa pia tumeshajaribu kuzungumza na msemaji, labda kama wewe baba ama mumewe, labda ungeliweka vizuri hili. Msiba exactly uko wapi? Maana wengine wanasema uko kwa mama, wengine wanasema uko nyumbani kwako hapa Tabata.
Msiba uko Tabata kwa sababu mimi ndo mume wake, so mimi ndo natakiwa nisimamie msiba wa mke wangu, so msiba uko Tabata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tatizo limeanza kumsumbua muda mrefu ama?
Tatizo sio muda mrefu, kama siku 10 hivi, lakini alikuwa na hali ya kawaida, anaumwa tu homa ya kawaida, tukaendelea kumtibia homa ya kawaida, baadaye.